Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta za uzalishaji, Mheshimiwa Spika, kwa kutambua ukweli kuwa asilimia kubwa ya wananchi wetu wanaishi vijijini ambao kilimo ndio msingi wa ustawi wa maisha wa wananchi wetu, serikali ya CCM chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea na dhamira yake ya kuboresha maisha ya wananchi kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294.0 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 hadi shilingi bilioni 954 kwa mwaka wa fedha 2022/2023, na sasa imeongeza na kufikia shilingi bilioni 970.8 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Kuongezeka kwa bajeti hii kumewezesha kutekeleza miradi mbalimbali kama ambavyo imekuwa imeelezewa kwa kina na Wizara ya Kisekta. Serikali imeendelea kuimarisha usalama wa chakula nchini kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kukamilisha ujenzi wa maghala 14 na vihenge 20 kwa ajili ya kuhifadhi nafaka. Hatua hizi zilichangia utoshelevu wa chakula kufikia asilimia 114 kwa mwaka 2022/2023. Serikali itaendelea kuiwezesha wakala wa uhifadhi wa chakula NFRA kununua mazao kutoka kwa wakulima katika mwaka wa fedha 2023/2024. Jumla ya tani 400,000 zinatarajiwa kununuliwa na NFRA. Lengo la serikali ni kuwa na akiba ya chakula inayokidhi mahitaji yasiyopungua miezi 4 kama tunavyoongelea kwenye upande wa akiba ya fedha za kigeni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.